Jina langu naitwa Ray, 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 Ray. Unajua ni nini kinachoboa? Ni nini kinachoboa? Ni nini kinachoboa? Ni nini kinachoboa?
Sasa katika vijitabia, unajua kuna vijitabia vinavyoboa hasa kwa wale vijana ambao wanakaa vijiweni. Maana bwana, kuna watu wanaboa kwa sababu kuna mtu ukikaa anakaa kijiweni, akipita mtu tu anaanza kumsalimia na mchangamkia, halafu baada ya hapo sasa bwana atamponda huyo.
Safi Saiba, upo Saiba? Aise Saiba umependeza Saiba. Bwana. Yaani Saiba mimi nasokupendeaga hapo tu Saiba. Saluni zako wewe Saiba. Zile baba sopu za ukweli zile Saiba. Yaani unaenda kunyoa kule penyewe kule kwenye shilingi 3,000 tatu. Yaani sema Saiba nini hapa mtaani hamna hata mwanamke ambaye yaani unaweza kulandana naye. Yaani wewe Saiba wewe ndisamu basi tu.
Asante sana bwana, Mungu akubariki bwana kaka. Bwana ngoja niwahi kaka. Asante sana bwana. Wewe bwana una mambo wewe.
Huyu Swaiba ile nyumba anaokaa pale anabebwa bebwa tu ile nyumba kwanza kodi hana, halafu zile nguo zile alikuwa ananunuliwa na mwanamke zile nguo zile. Sasa yule mwanamke kashachomoa, yaani hapa alikuwa anafuatiliwa tu na mwanamke hapa, anaikuwa na mwanamke akina lolote huyu bwege tu huyu nakwambia.
Poa bwana washikaji nini?
Kaka, naye pia unasepa.
Mimi ngoja ni wayoms, unajua na ubizo ubizo wa kazi.
Poa tu kaka, haina shida. Fresh kama vipi baadaye. Wasikaji, ngoja niwaambieni kitu. Msikaji alinyanyuka hapo naye sio kabisa. Yaani akili zake zimeganda. Huyu akili zake yani bado hata hazijayeyuka. Huyu jamaa kweli kweli. Kwanza mpaka sasa hivi linaburuzwa buruzwa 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 na demu wake. Kaji kwanza msikaji mimi na wasiwasi kaathirika huyu. Na kiasi chake sina kiona kina koa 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 koa. Huyu sio. Atatuharibia kijiwe huyu.
Umeona sasa? Nimekwambia kuna tabia ambazo sio. Yaani sasa mtu ana vijitabia tabia mpaka yani sasa anaanza kufikia hatua mpaka anaanza kunyanyapaa nyanyapaa watu. Umeona sasa vijitabia hivi sio. Sasa ukitaka kuamini huku kijiweni kuna vitabia bwana. Kuna watu wengine wanaboa na wanakera kabisa na vijitabia vyao. Unakuta mtu anapenda misifa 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 misifa. Kila mtu mwanamke akipita pale, dada tu mstaarabu nini, ishatembea naye. Huyu nini, ishatembea naye. Huyu ishatembea. Jamani jamani. Mwisho wa siku jamaa kaumbuka. Mbwe.
Seki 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 seki. Suna mwana de mwembamba yule. Yaani de mwembamba yule tayari. Yule de mwembamba tayari kabisa. Nsamali sana naye yule kabisa kabisa kabisa. Yule mwenzake sasa bonge yule. Baada kuna yule mwenzake na yule sasa kuna mwingine afu ndo akaja bonge. Yule naye tayari bonge.
Ha? Na wale je?
Yule pale tayari kabisa yule siku nyingi.
Ha? Bwana wewe ni noma.
Huyu jusi jusi tu hapa mbichi. Samali sana naye tayari.
Oya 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 Na huyu naye umesema tayari eh. Sasa leo utanieleza vizuri. Hadi mdogo wangu tayari.
Sikiliza, sio tayari na maanisha hivyo, yaani tayari sasa salimia. Sasa
Sio sasa, leo nataka unieleze vizuri. Pimbi we.
sasa sasa pigana sasa.
Sio kupigana. Sasa bwana unaona vitu kama hivi. Yaani vitu hivyo ndio vijitabia tabia. Vile kila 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 kila. Jamaa nini ile tayari kufika kwa mdogo mtu bwana. Chezea damu nzito kuliko maji. Sasa ilipokuwa kali nyingine sasa kuna hawa vijitabia tabia hivi hivi vijiweni vijiweni kwao bwana. Vijana wana mambo. Wewe ukitaka kupendeza ndugu yangu kushaini, uwe na hela. Sio unakurupuka tu unaenda kuazima azima. Sasa bwana kuna jamaa kazima bwana. Katika kuazima bwana we kilichomkuta siku hiyo, bora hata angesikiliza ile utabiri wa nyota, siku hiyo asingepita mtaani. Oya. Oya kamanda. Nishakugumia, tunamalizana hapa hapa, au sio bwana? Naomba nichomolee raba zangu.
Du, msikaji. Poa, lakini sio mpango wala nini. Chukua. Umejichanganya mwenyewe.
Sasa hivi niachie shati yangu na kepu yangu. Kwa leo siku ya nkosi.
Kwa umezurura, umezurura, ukajua sitokukamata. Sasa hapa nishakukamata. Niachie cheni yangu.
Mkubwa. Poa basi.
Unaenda wapi? Toa na pensi.
Bana. Haya. Hasa ntoko ndo usaribika hivi tena. Sasa kama vipi, ngoja tufanye misango sasa hivi.
Wewe hizo ndo vijitabia vina kila kila. Ndugu yangu, kama ushajua hivyo kitu vya zima, usipite wa mtaa, badilisha mtaa. Au kama vipi tia kwenye mfuko wa lambo, kavalie mbele ya safari. Unavalia mbele za wenyewe, unakubeba. Halafu unapopenda kuwazima azima, kumbuka na kurejesha. Sasa unajua kuna vitu vingine wala vinakera. Vijiweni mwenu kuna vijitabia tabia vinakera. Wewe jitu zima, kila story inapokuja unaijua. Mtu akianzisha mada unaijua. Sio nini unaijua. Wewe wa wapi? Bwana, ule mpira wa Mani waliucheza vizuri.
He, hasa mimi nataka nikwambie. Sasa sikiliza, unajua ule mpira mimi naona vizuri. Wajamani siku hizi wanacheza 4-4-2. Umeona? Hasa ile 4-4-2 ile inawaharibia. Unajua ile pale wangecheza kama ile ya Arsenal. Unajua Arsenal wako vizuri kama Simba vile. Umeona?
Nasikia siku hizi dogo Diamond yuko fiti, nasikia na mpunga wa ajabu.
Sasa je, mimi yani isi ya Diamond, mimi Diamond mimi najua S to Z. Yaani mimi najua Diamond kuliko hata yule Wema Sepetu, mimi Diamond anajua. Ai, up to Z. Sasa yule Diamond yule, kwanza sikiliza. Yule Diamond yule kabla hajaanza kuimba ile nyimbo yake sijui nini kuimba yule pale kwa na rap. Sasa sisi ya mimi, yule pale kwa na rap Diamond.
Swaiba. Bwana, vipi kuhusu madawa ya kulevya?
Ha! Kuhusu madawa ya kulevya? Mimi naijua yeye up to Z. Kwanza madawa kwanza. Kwanza mwenyewe, kwanza madawa. Wapigaji wote wa madawa mimi ndio nawajua. Hapa Dar es Salaam hapa. Vigogo vigogo nini wanapiga piga madawa. Mimi nawajua wote matajiri matajiri nini nawafahamu. Watu wanapiga piga dili zile. Kwa sababu gani? Hasa mimi mwenyewe. Umeona bwana? Kuna askaji nini kwa napeleka gari figo anajidunga nini kama kawaida. Hasa sasa mwenyewe mimi pia mimi nausaga madawa. Wewe sisi ya mimi. Wewe madawa kwanza yakiletwa hapo huyajui. Uongo kweli?
Aro mura. Mura. Naona anachonga sana. Kwa hiyo unajua vizuri madawa ya kulevya eh? Haya, nyinyi ndo tulikuwa tunawatafuta.
Sikiliza, unajua nini afande? Hasi hapa tunapiga piga story kijio kisanga mkisanga.
Aro mura, tutaenda kuongea kituoni hayo mambo yote haya. Twende changamka.
Wasikaji vipi sasa kuhusu zamana?
Kamwambie babako msasi. Somalia jenge kuja mada ya kuuana, mada ya Somalia jamaa angeipiga huyu. Au mada ya Mombasa, jamaa angeizungumzia kweli huyu. Umeona sasa kujua jua huku sio jamani. Hasa unajua kuna vijitabia vingine vinakera kera. Vinakera kera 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 kera. Wewe kabisa mtu mzima, kijana una akili zako timamu, unaanza kujisifia mara kwetu sijui pako hivi. Kumbe zero. Hakuna kubwa zima bado toto.
Wasikaji. We hasa sasa jana usiku sirudi nyumbani nini late. Sasa kufika pale nikamuuliza dada kasi, vipi msosi? Akamwambia kipo kwenye friji nini. Nikasema nikachukua kwenye maoven nini, si unajua oven huijui. Fanya mchezo ni. Siku maisha safi. Asa sikudanganya mtu. We asa tu Bimasa vipi mama? Nikamwambia Bimasa fresh.
Kaka, mama amenituma. Akasema ukanunue mafuta taa.
Oya.
Sasa si mamako wewe, kwani mamangu mimi? We vipi?
Kaka, mamako, si ndo mamangu mimi. Hii, kaka nenda. Alafu amesema hivi, unene mkaa, unene nyanya fungu moja na dagaa.
Haya. Ai, kubwa zima limeumbuka. Bwalu. Unajua kwa vijitabia vingine unajua vya aibu. Kubwa zima imeumbuka hilo chu. Sasa unajua kuna nyingine jamani, unajua vijitabia hivi jamani sasa.
Vinauzi, mwisho wa siku unaumbuka. Unaona bwana, kuna jamaa bwana anajidai maisha yake mazuri nini, au sio? Life good wenyewe anaita. Sasa yaliyomkumba bwana.
Sikiliza wewe. Usidoubt swala nini? Mimi hapa unaona mimi hapa sina kula umogo wako. Wewe potezea tu. Kwa sababu gani unajua tayari nisa confirm na Bakhresa kuna mikate fulani hivi tunataka tutengeneze itakuwa inaandikwa jina langu pale. Au sio bana? Kondo mpango nzima. Kwa hiyo wala usijali yani mikate itakuwa inaandikwa jina langu afu wewe takuingiza. Lete soda hiyo mani. Sasa wewe tulia, mimi nakwambia hivi, sasa hivi soda sasa hivi zote zinazokuja zinaandikwa jina langu na sisi ya mimi nini. Kwanza wasikaji sikilizeni. Sasa hivi na bonge ya dili, kuna container kama 6 hivi bandarini zinaingia. Afu zile container zile zimesenesa magari.
Du. Bwana mshikaji wewe unaonyesha uko vizuri sana eh.
So sisi ya mimi. Mimi niko vizuri, mimi msamu kwa sababu siku mbili hizi muda si mrefu nataka niende zangu South Africa. Kutoka South Africa naenda Sweden. Kwa sababu kuna gorofa fulani hivi kuna nataka nije nilinunue hapa TZ. Kwa hiyo sasa inabidi kidogo. Unajua mimi najisusa tu street.
Sasa kwa taarifa yako, au sio Mr. Misifa, ole wako ufike nyumbani nishati ya kufuri mbwe mpaka unilipe kodi yangu. Mwanaume jitu zima unanikimbia kimbia. Sasa leo ndo umeingia pabaya. Sasa wewe njoo kitaa kizima, si unajua Buguruni eh? Vinguti kwa mnyamani tulivyokuwa na nini. Sasa kwa taarifa yako ukitia mtu watu wanakinukisha, muangalie kwanza. Sasa unanyamazisha nini? Wewe kodi yangu umekaa kwangu miaka mingapi? Hujalipa kodi na kuvumilia tu, na kuvumilia, na kuvumilia tu. Unabeba simu tatu tatu. Nyoo.
Sikiliza bana mama, sikiliza. Wasikaji, unajua kuna wanawake wengine masizi, unajua masizi.
Ehe. Nani chizi? Nakuuliza nani chizi?
Sio wewe bana mama, sorry umemsikia vibaya. Samani mama, wewe big up tu mama. Afu mama fresh mama.
Ayo, kwa hiyo siku hizi Bakhresa kamia vinguti kwa mnyamani, si ndio?
Sikaji sasa umepotezea sasa.
Hii kontena mtu wangu bandarini zinaingia lini vile nije kuomba kazi?
Wasikaji vipi wasikaji?
Tuache kujiproud jamani. Yaani kama unanitazama kuna kijitabia hiki hapa hiki, aibu mtu mzima. Mara hata wewe siku moja au sema unaweza ukaumbuka hivi hivi.